Nilitegemea niwaite siku nyingi kabla, pengine ningepata taarifa hizo ningewaita kabla ya tatizo ambapo limefikia. Lakini nimepata taarifa hizi siku za karibuni, nikaona kuna haja na mimi kama kijana, lakini kama mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, lakini nikiwa kama miongoni mwa marafiki wa karibu wa Chap Chap ambaye ninaweza kwa namna moja au nyingine kutenda kwa ajili yake, basi niitumie fursa hii ili kumsemea ndugu yetu. Nafikiri mazingira na ugonjwa anaosumbuka nao mnaufahamu. Na hapa tunachopaswa kuzungumza ni kuona namna gani tunamgusa mwenzetu ili kumnusuru na tatizo alilonalo. Ukiachana na ugonjwa, pia kuna hali yake ya maisha kwa sasa ni ngumu, sababu mwenzetu yule kupitia sanaa hii alikuwa anategemea kuendesha maisha yake, alikuwa anategemea kugusa familia yake, alikuwa ana ndoto nyingi kwa ajili ya kuendeleza karia na kipaji chake. Kwa hivyo ndugu zangu, kikao hiki cha leo nimewaita kwa lengo moja tu, kwamba tuone au tuzungumze namna gani tunayagusa maisha ya mwenzetu. Tufanye kadri ambavyo tutajaliwa. Basi kwa kidogo au chochote tutakachojaliwa kumgusa nacho, basi Mwenyezi Mungu anaweza akatubariki na pengine kuokoa maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitaki niseme sana, kikubwa ni waombe tujitoe kwa hali na mali. Huenda pengine kwenye maisha ya kawaida au maisha ya kila siku Chap Chap alikuwa na tofauti na watu baadhi baadhi tulioko hapa na wengine huko mtaani. Lakini ndugu zangu, shida huwa hatujui inaingia saa ngapi na inaingia kwa nani. Tumsamee yale yote ambayo amewahi kuyatenda au kututendea huko nyuma. Tuangalie ni namna gani tunaweza tukagusa maisha yake. Kwa hiyo mimi sitaki niseme sana, niwakaribishe sasa mmoja mmoja kwa jinsi anavyoelewa tatizo, na imani wote mnafahamu tatizo lake kama nilivyosema mwanzo. Hamfahamu? Okay. Labda kwa taarifa au kwa ufafanuzi wa haraka haraka, ufafanuzi wa haraka haraka, Chap Chap amepatwa na tatizo la kansa ya mfumo wa upumuaji. Na baada ya kufuatilia matibabu imeonekana inahitajika gharama ya shilingi milioni 4 ili kuweza kunusuru maisha yake. Mfumo wa upumuaji kwa maana kwamba pua na mirija yake yote inayopitisha hewa imeoza. Sasa anatakiwa afanyiwe surgery, awekewe mishipa ya bandia ili aweze kupumua, na hivyo tutakuwa tumemsaidia kuokoa maisha yake kwa kiasi kikubwa. Mnisamee, nimeanza moja kwa moja kuzungumza lililotuleta, sikukumbuka kuhusu kueleza kinachomsibu, sababu nilikuwa ninaamini nyinyi wasanii mnaishi naye kila siku, nilikuwa ninaamini mnafahamu. Kwa hivyo kwa vile hamfahamu, basi nitumie wasaa huo kuwaeleza kwamba mwenzetu hali yake ni mbaya mno, yaani ni mbaya mbaya kupita kiasi. Alipo anaishi kwa kutumia anaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Sisi pekee ndio wenye uwezo wa kumnusuru. Ili jua lichomoze mpaka lizame, anategemea vidonge vya kutuliza maumivu. Pengine hawezi kabisa, atashinda mchana kutwa, usiku kucha analia. Hawezi, anapumua kwa shida, anakula kwa shida. Basi haielezeki kimsingi. Kwa hiyo mimi nimewaita hapa, nirudie tena, nimewaita hapa nikiwa kama kijana mwenzenu. Nimekuja kuwaomba wasanii wenzake na Chap Chap kwamba kabla hatujazunguka au kwenda, kabla hatujaenda kuomba wadau wengine ambao wanazunguka jamii yetu, tuone namna gani sisi wasanii tunagusa maisha ya mwenzetu. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo.
Niwakaribishe sasa kwa ajili ya michango, lakini pia mijadala, lakini pia maswali na vitu vingine. Labda nizungumze kitu kimoja. Sijaja hapa kwa ajili ya kuharibu utaratibu wenu mlioweka wa kisanii na viongozi wenu wa wasanii, mna katibu, mna mwenyekiti, mna mtunza hazina. Sasa mimi hapa nimewakusanya ili nione ni namna gani nzuri tunaweka ili kumgusa mwenzetu. Hizo taratibu za michango na vitu vingine hizo zibaki kwenu. Kama mtapitisha kwa
Yuko wazi, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndio hali inazidi kuwa mbaya. Sawa, wasanii kuna baadhi tunajitahidi kunanilii, lakini kwa mwezi tu hela ya kufanya huo usafi gharama zake ni shilingi 98,000. Anakuambia kuna kichupa kidogo tu nikikuonyesha kinauzwa shilingi 50,000. Nikijitahidi kukibana sana nakitumia mara mbili tu kwa siku. Na alipo hapo unaambiwa niko nyumbani tangia nimefika, mama hajatoka hata sebleni chumbani kuja sebleni kuniona. Ni mgonjwa yuko kitandani, kila kitu anafanyiwa kitandani. Ndugu ndo hivyo wanapalangana, wanafanyaje? Tafuta hiyo milioni 4. Kwa hiyo kikweli ni ana hali ngumu ambayo kweli inagusa kama ukiwa na roho ya kibinadamu. Ndio maana tumesema kwa milioni 4 kiukweli kwa wasanii, sisi kama wasanii kiukweli milioni 4 ni kubwa sana. Lakini naamini kwa kushirikiana, ndio maana tulivyolifikisha hapa tukajadiliana kiongozi, ndio likazaa matunda kwanza ya starting point kuitana hapa tujadili namna nzuri sasa ya kumsaidia. Nadhani mpaka hapo kila mtu atakuwa amepata picha. Si ndio? Kila mtu atakuwa amepata picha. Mimi nadhani tuendelee.
angalia hizi gharama zingine za matibabu ya kila siku, hizi ni minor cases, yaani ni gharama ambazo zinapatikana, anaenda anafanyiwa kama ni dressing, anarudi nyumbani. Tumeangalia sasa ile gharama ya msingi ili ya kumtoa kwenye hizi gharama ndogo ndogo ambayo ni shilingi milioni 4. Yaani anahitajika kiasi cha fedha taslim shilingi milioni 4 ili aweze kufanyiwa operation kubwa ya kutengeneza mfumo wake wa upumuaji, kwa maana kwamba pua. Kwa hiyo hizi gharama ndogo ndogo za kila siku hatukuziweka. Sisi tumeangalia ile gharama ambayo hospitali wamedemand ili wamrudishe kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ni shilingi milioni 4. Hizi zingine ndogo ndogo sawa, kwa namna moja au nyingine wewe unaweza ukaona bwana, leo labda nimeshachangia kwenye ile gharama ya msingi, lakini huyu bwana hajaenda bado hospitali, tunahitaji tumguse kwa namna moja au nyingine. Utampigia simu, bwana, leo nimekutumia shilingi 10,000 ikusogeze mpaka kufika siku ya matibabu. Na hatuwezi tukaweka limit kwamba bwana wewe changia shilingi milioni 1 au changia shilingi 500,000. Japo tunatamani ajitokeze mtu aseme bwana, mimi natoa milioni 4 yote, huyu bwana mkubwa aende akatibiwe. Sasa huu ni mchango wa hiari. Kuna atakayeweza kutoa 10,000, kuna atakayeweza kutoa 5,000, kuna atakayeweza kutoa 500, kuna atakayeweza kutoa 1,000, yote ikiwa na lengo moja kwamba tuhakikishe huyu bwana tunamnusuru, tunamuondoa kwenye hali alionayo. Lakini kitu kingine tuzungumze kwamba tumealika watu ambao sio wasanii, ni pengine waandishi wa habari au wadau wa sanaa. Na hili jambo kwanza tukubali tukatae, hili jambo limekaa kijamii zaidi, kwamba ukiachana na kwamba huyu ni msanii lakini tunaishi naye, lakini pia ukiondoa kwamba tunaishi naye ni kijana mwenzetu. Ukiacha hiyo kijana mwenzetu kwamba sasa ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine tu inabidi tumguse.
Ili kuokoa maisha yake. Ndio maana tukaona kuna haja ya kuwaita makundi tofauti tofauti, lakini tuliwaza kitu kingine kuhusu waandishi wa habari, wanaweza wakatusaidia. Sisi tunaweza tukawaza sio to that extent, yani tukawaza tu kwa hapa, lakini waandishi wa habari au vyombo vya habari vikatusaidia kufikisha ujumbe viral. Kwa mfano, leo wewe bwana una blog yako, kamchukua video fupi, huyu bwana ana mgonjwa anahitaji msaada 1 2 3, mimi niko Shinyanga hapo, na pengine wakanisikia watu wa Shinyanga peke yake, lakini kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kubeba msaada kwa huyu bwana mkubwa, tukawa tumeondokana na adha yake. Kwa hiyo ndio maana tukaita watu wote pasina kujali karia yake. Sisi tumeangalia tu ni namna gani, yani jambo la msingi tuliloangalia ni namna gani tunamgusa huyu bwana au namna gani tunamnusuru huyu kijana mwenzetu. Kwa hiyo ni hayo.
Naye mnampigia simu, mnaongea naye, unajua ni maumivu ya kiasi gani anapitia au ni shida kiasi gani. Kama mpaka anafikia hatua anakwambia hata akiongea harufu inatoka mbaya. Kwa hiyo inamaanisha harufu mbaya inapotoka hata kula kwake inakuwa ni shida. Kuna siku mimi niliongea naye akaniambia, huwezi amini, toka majuzi navuja damu mpaka dakika hii ndio imefanya imekata, siku mbili mfululizo damu inavuja. Unajua tunapochukulia, tunapokaa hivi tunaongea tunachukulia simple, lakini aliyopo kitandani anajua ni maumivu gani anapitia. Kama mwanadamu jaribu tu kuashumu, kama hata kelele ya hivi tu hahitaji kelele hata ya hivi, anaona kwake ni kero sana. Kwa yaani kabla hujafikia wadau, sisi tulio kwenye karia yake tubanane, tujue kabisa. Yaani kuna muda tu isiwe hiari, iwe lazima tunawaomba. Yaani kuna wakati inapofika shida tusianze kubembelezana kusema jamani, hili swala la hiari.